Ninawakaribisha wale ambao mnatufuatilia katika channel yetu ya Neno la Uzima, wale ambao mnatufuatilia kutoka Kongo, Kenya, Rwanda, Uganda na Burundi, lakini wale ambao mnatufuatilia kutoka nchi za magharibi kule Australia, Canada, Italia, lakini pia Marekani, hasa Los Angeles na California. Mungu awabariki sana, na tunaziona jumbe zenu na Mungu aendelee kuwabariki sana. Na hivyo niwaalike pia wale ambao mnatufuatilia hapa Tanzania, katika mikoa ya Tanzania yote. Mungu awabariki na tuwe pamoja katika channel yetu hii ya Neno la Uzima, na usisite kusubscribe channel hii ili usipitwe na neno la uzima kila itwapo leo. Na mimi ni mtumishi wa Mungu Elias Yasaya, na leo nataka niseme na wewe ili kukukumbusha, ili tukumbushane jinsi ambavyo tunapaswa kuenenda na kutembea, hasa nyakati hizi za hatari, hizi nyakati ngumu. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 24:24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Yesu anazungumza na wanafunzi wake akiwa katika mlima wa Mizeituni, anawaambia, of course mimi ni Kristo ndiyo, mimi ni Masihi mpakwa mafuta wa Bwana ndiyo, lakini siku zijazo, miaka ijayo, karne ijayo, kuna manabii na makristo wa uongo watatokea, nao watafanya ishara na maajabu, ambazo ishara hizo na maajabu zitawapoteza yamkini walio wateule. Kwa hivyo kuna wateule wa Mungu ambao watapotezwa na ishara, watapotezwa na maajabu na miujiza za makristo wa uongo. Yesu hakumaanisha ya kwamba ishara hazitakuwepo, miujiza haitakuwepo. Alichokuwa anamaanisha ya kwamba watakaopoteza watu kwa ishara ni wale wa uongo. Maana walikuwepo wa ukweli waliofanya ishara kama wakina Paulo, kama wakina Filipo, kama wakina Petro, wanafunzi wa Yesu na wanafunzi wa wanafunzi wa Yesu walifanya ishara na maajabu, lakini hawa hawakuwa wa uongo, walikuwa wa ukweli. Kwa hivyo kuna karne, kuna siku, kuna miaka, kuna miezi. Kadri siku zinavyoenda na dunia inavyosonga, watatokea wengine wa uongo. Hawa watafanya maajabu na hizo ishara. Ndio maana mahali fulani Yesu alisema kizazi kibaya kinataka ishara. Kwa hivyo ishara hizi ambazo watazifanya hawa wa uongo zitawapoteza yamkini wateule wa Mungu, wale ambao tayari wameshaingizwa kwenye kitabu cha uzima, wataondolewa kwenye kitabu cha uzima kupitia ishara na maajabu ya hawa makristo wa uongo. Kwa hivyo ishara na maajabu, it's not an issue. Yaani ishara na maajabu sio jambo kubwa, sio jambo la kushangaza, sio jambo la kushikilia, sio jambo la kutumaini, kwa sababu unaweza ukatumaini ishara na maajabu, matokeo yake ukawa katika wale wanaopotea, ili hali ulikuwa ni mteule. Kwa hivyo ishara na maajabu ya mitume na makristo wa uongo zisikutoe kwenye leli, zisikutoe kwenye uteule, zisikutoe kwenye uzima wa milele, zisikutoe kwenye kitabu cha uzima wa milele. Maana ishara hizi zitakazoletwa, zitakazotolewa na manabii wa uongo na makristo wa uongo zitakuwa na lengo la kuwatoa watu kwenye uzima wa milele, kuwatoa watu katika kitabu cha uzima na kuwaweka katika kitabu cha hukumu. Yesu alisema kizazi kibaya tu ndio waga kinataka ishara. Kizazi kibaya hata leo kipo, chenyewe kinataka ishara. Kinataka ishara. Kikisikia ishara uwanja wa Taifa kwamba Mwamposa atakuwa na miujiza, keki za upako, maji ya upako, wanakimbilia huko. Hawa wanaitwa kizazi kibaya. Sasa mimi pendekezo langu na ushauri wangu, usiwe miongoni mwa kizazi kibaya, usiwe miongoni mwa wale wanaotaka ishara ambao watapotezwa, usiwe miongoni. Wewe ni mteule uliyeteuliwa kulisi uzima wa milele. Wewe ni mteule uliyeteuliwa kulisi uzima wa milele. Hivyo unatakiwa kuchukua tahadhari kwa kuyasoma maandiko na kuelewa. Wale ambao wanadanganya watu maelfu, kwa sababu Biblia imesema watadanganywa wengi. Katika kitabu cha Mathayo 23, 24 na ule mstari wa 3, Biblia inasema Angalieni mtu asiwadanganye, maana watatokea manabii wa uongo, watadanganya wengi. Kwa hiyo a lot of people watadanganywa, na kweli tunaona kwamba wanadanganywa, watadanganya wengi. Kwa hivyo hawa manabii kazi yao ni kuwadanganya wengi, na hawa manabii, acha nikwambie tu kweli ni kwamba hawa ni watumishi wa shetani. Hawa si watumishi wa Mwenyezi Mungu, si watumishi wa Mungu aliye hai. Hawa ni watumishi wa shetani, wanafanya uaguzi. Hebu soma katika kitabu cha Yeremia 14:14. Yeremia 14:14, Biblia inasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii na maono ya uongo na uaguzi na maneno ya ubatili na hadaa ya mioyo yao. Unaona, Biblia inasema kwamba Mungu hawa manabii hakuwatuma, wanatoa maneno ya unabii wa uongo na maono ya uongo. Anakwambia nimeona, Bwana amenionyesha. Ni uongo, Mungu hajamuonyesha chochote. Kwa hivyo wewe ambaye unakwenda kwa manabii wa uongo, wanakwenda kukuhadaa kama walivyojihadaa mioyo yao, kwa sababu wao wamejihadaa mioyo yao, kwa hivyo wanahadaa na wengine mioyo yao. Biblia inasema kwamba Mungu anasema hawa manabii sikusema nao. Manabii wa namna ya leo ambao tunawaona kwamba wanauza maji. Nabii anauza maji. Kama kweli ni nabii wa ukweli, kwa nini auze maji? Kwa nini auze katoni za maji ya kutosha kama kweli ni nabii wa Mungu? Maana Biblia imesema mmepewa bure, toeni bure. Lakini yeye anazalisha maji ya kutosha na kuyauza, na anauza kwa pesa nyingi sana. Kama yeye ni nabii wa ukweli, kwa nini anauza keki? Kama yeye ni nabii wa ukweli, kwa nini anauza vitambaa? Kama yeye ni nabii wa ukweli, kwa nini anauza chumvi ya upako? Na kimsingi katika vitu hivi ni uaguzi, vinaitwa ni uaguzi, kwa sababu nguvu ya Mungu haiwezi kukaa eti kwenye chumvi. Nguvu ya Mungu inakaa ndani ya mtu. Nguvu ya Mungu haikai kwenye chumvi. Biblia imesema hamjui ya kuwa mili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Atakayeliharibu hekalu la Mungu na yeye ataharibiwa. Kwa hivyo hajasema kwamba hamjui ya kwamba chumvi ni hekalu la Mungu, hamjui ya kwamba vitambaa ni hekalu la Mungu. No, Mungu amesema ya kwamba mili yetu ndiyo hekalu la Mungu. Kwa hivyo manabii hawa wanawahadaa kama jinsi walivyojihadaa. Wanakuuzia chumvi za upako, ambao huo ni uaguzi, ni uganga tu. Wanakuuzia vitambaa, ni uaguzi. Biblia katika kitabu cha Yeremia 14:14, Mungu anasema hao sikusema nao wala sikuwaonyesha maono yoyote. Unakuta mchungaji au nabii fulani au mtume fulani anasema nimeonyeshwa, ninaonyeshwa. Ni uongo, ni uchawi. Hao sikusema nao. Hebu sikiliza mstari wa 15 katika Yeremia 14:15. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, kwa habari za manabii wanaotabiri kwa jina langu, wala mimi sikuwatuma, lakini husema upanga na njaa vitaingia katika nchi hii. Tunaona kuna manabii wengi. Hata juzi nimeona nabii mmoja anasema kwamba rais ujiandae, uchukue tahadhari, eti kuna kwenye nchi hii patatokea vita, eti nimeonyeshwa patatokea machafuko. Haya ni mambo ya kihuni. Huu tunaita ni uhuni, kwa sababu wewe ni nabii wa namna gani? Unaamka tu umekula ugali na mihogo, unaanza kusema kwamba eti kuna vita vitatokea. Who are you by the way? Mungu anasema hawa manabii wanasema kuna upanga kwenye nchi utatokea, na njaa havitaingia katika nchi. Wanatabiri kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa. Yaani jinsi wanavyosema kwamba nchi hii itakumbwa na vita, watu sio rais atauawa. Kuna mwingine alikuwa anasema rais ajihadhari, nimeonyeshwa eti treni, rais amepanda kwenye treni atauawa. Uongo, unafiki, ni uongo na uaguzi na uchawi na vitu vya kihuni. Mungu anasema hawa watu watakufa vivyo hivyo walivyotamka. Watakufa hivyo hivyo walivyotamka. Anasema sasa, sikiliza hatari ya wewe unayekwenda kwa manabii wa uongo. Hii hapa hatari, hebu sikiliza. Wewe unaenda kupata uaguzi, sikiliza Mungu anasema nini katika Yeremia 14 mstari wa 16, anasema na watu hao waliopewa unabii na wao watatupwa nje katika njia kuu za Yerusalemu kwa sababu ya upanga na njaa, wala hawatakuwa na mtu wa kuwazika wao na wake zao na wana wao na binti zao, maana nitamwaga uovu wao wenyewe juu yao. Kwa hivyo wewe unaenda kwa Mwamposa, hata wewe una hatari ya kuuawa, una hatari ya kuangamizwa.
Maana hata wewe unaenda kushiriki dhambi zao. Biblia imesema tokeni kwake watu wangu, msishiriki dhambi zao. Katika Yeremia 14 mstari wa 16 anasema wale ambao wamepewa unabii na hao manabii wa uongo, na wao watatupwa nje, it means watauawa. Kwa hivyo wale ambao mnakwenda kwa Mwamposa, mnakwenda kwa Suguye, mnakwenda kwa Kuhani Musa, mnakwenda kwa hao manabii wa uongo ambao Mungu amesema katika Yeremia 14:14 kwamba hakusema nao, wanatabiri unabii wa uongo na wanatoa maono ya uongo na wanasema kwamba Mungu amenionyesha kwamba nimeona. Yeyote anayekwenda huko katika, ukisoma Yeremia mstari wa kumi na Yeremia 14 mstari wa 16 anasema wale waliokwenda kupewa unabii na hao waaguzi na wao watatupwa nje. Kwa hivyo unatakiwa kufanya nini? Biblia inasema hivi katika kitabu cha Ufunuo. Soma na mimi katika kitabu cha Ufunuo. Katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 4 Biblia inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Yaani unapaswa kutoka. Wewe ambaye ulikuwa umetekwa nyara na uchawi wa Mwamposa, umetekwa nyara na uchawi wa Suguye, umetekwa nyara na uchawi wa Kuhani Musa, toka kwake. Biblia inasema tokeni kwake. Inahitajika uwe bankless kwenye ubongo, inahitajika uwe umefirisika kabisa kwenye akili, kuamini ya kwamba nguvu za Mungu zinakaa kwenye chumvi, eti nguvu za Mwenyezi Mungu aliye hai zinaweza kukaa kwenye kitambaa, eti kitambaa chenye picha ya Mwamposa au Suguye, kwamba zinaweza kikakuponya. Na mbaya zaidi, watu wamefika mbali sana, wanachukua yale mafuta yanatengenezwa na ya kichawi yale ambayo yanatengenezwa yanachanganywa na mafuta ya maiti. We know that, tunajua kwamba yale mafuta wanayopewa kwa manabii yamechanganywa na mafuta ya maiti, yamewekewa power ambayo ni ya kishetani. Na ndio maana ukikuta pale kwa Mwamposa, yule Mwamposa akiinua kile kitambaa chake au mkono wake, watu wengi wanaanguka. Kwa nini? Kwa sababu a lot of people wana majini, kwa hivyo wana hizo nguvu za kuyaangusha. Kwa hivyo hapo hakuna Mungu. Biblia imesema mimi sikusema nao, wanafanya uaguzi. Wewe unayekwenda huko na wewe utakutana nacho, maana Biblia imesema wale waliopewa unabii na wao na wenyewe watatupwa nje. Ndio maana Yesu amesema katika kitabu cha Mathayo 24:24 kwamba watapoteza yamkini walio wateule, na katika Yeremia 14 mstari wa 16 anasema watatupwa nje. Kwa hivyo hapa tunaona kabisa kwamba kuna sehemu kubwa ya kazi ya shetani katika ishara kuhakikisha watu wanapotea. Ndio maana Yesu aliliona hilo kwamba kizazi kibaya tu ndio kinataka ishara. Hatukatai mambo ya uponyaji. Unajua mambo ya uponyaji, mambo ya kufufua watu, mambo ya kubarikiwa na kufanikiwa, hiki hatukatai, lakini it's not an issue. Yaani sio jambo, sio swala la kusema kwamba ndio la kuzingatia kwenye maisha, kwa sababu we utasema ni mimi ni mlemavu, niende kwa Mwamposa nikapone ulemavu, alafu baada ya ukishapona ulemavu nini kitatokea? Kwa sababu aponyaye ulemavu milele ni Mungu. Kwa hivyo wewe utaponywa ulemavu kwa nguvu za giza, and end of the time ni kwamba utarudi tena kwenye ulemavu, utarudi tena. Na tumeona watu wengi wa namna hiyo kwamba anakwenda kwenye hiyo miujiza, anapona kansa, baada ya mwaka mmoja kansa ipo. Kwa nini? Kwa sababu alifanyiwa mazingaombwe, alifanyiwa uaguzi usio na reality, usio na uhalisia. Kwa hivyo miujiza is not an issue. Miujiza, unajua Yesu alifanya miujiza si kwamba kujionyesha ili apate watu. Yesu alifanya miujiza kuthibitisha kwamba yeye ni nani. Kwa mfano, muujiza wa kumfufua Lazaro, Yesu aliufanya ili kuconfirm, kuthibitisha ya kwamba yeye ndio ufufuo, anaweza kufufua na atafufua. Ndicho alichokuwa anakiconfirm kwa wanadamu wenye macho ya kawaida, kwa wanadamu wenye mioyo isiyo ya imani, wasioamini. Na ukiangalia Yesu aliwalisha maelfu, sio kwamba aliwalisha ili wamfate. Na ndio maana kuna mahali anawaambia kwamba ninyi mnanifuata si kwa sababu mnaniamini au mnaamini ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mnaamini ya kwamba mimi ni Masihi, ila mnanifuata kwa sababu mnataka chakula, kwa sababu siku ile niwalisha chakula.